Shinki.
Tunapita wa pili.
Wa pili namchukua ni Shandrak
Anatumika kwa studio gani?
kule nani Sebele kule.
Studio inaitwaje?
Studio yake sifahamu jina, lakini namjua kuimba.
Sasa mzee, Huyo mimi namtoa. Tunataja mtu ambaye anamiliki studio.
Mwanamiliki studio. Na yeye pia anamiliki studio.
Tunamtoa huyo, haujui studio yake, tuna wa pili.
Wa pili haipo na watatu haipo kabisa. Siwezi kudanganya juu nikisema ni mtaji wa pili, nikisema ni mtaji wa pili mpaka kufikia kwa nne, nahesabia studio ambazo ziko hapa.
Sasa mzee.
Kwanza nikichukua MBC hakuna producteur kivyangu, ndio kisi mimi naweza nikasema. Nikishamchukua nani ushamtoa Shadrake juu naona yule kijana yuko anakuja na avenir nzuri, juu nasikia habari zake kuanzia kule Sebele anafanya vizuri, ndio anafanyia wasanii wakubwa na wanafanya vizuri na anatengeneza vizuri, hata sound zake tunazisikia tunasema huyu anakuja vizuri.
Okay. Anamzidi mtu mbaya.
Mtu mbaya ni mtu mbaya tu sana. Mtu mbaya.
Mzee, twende kwa kumaliza sababu tunaona muda.
Sawa. Alafu unaweza kachukua nafasi ya tatu, nafasi ya nne tu. Jua hata hii ya tatu hapo sijaona mwanaweza kaichukua ile nafasi ya tatu. Nachukua nafasi ya nne namuweka nani huyu kijana anatumika hapa kwa Focus Right hapa. Nani huyu? Andre. Alafu kuna producer ambaye mwenyewe ni kongwe sana. Na sikupendelea ule ni mweke, ni kongwe sana, yani ni mtu ambaye mwenyewe katika mziki wa hapa ni kama vile naweza kumchukulia ni Majani. P-Funk Majani wa Tanzania, Ni kongwe kabisa, alifanya vitu vizuri sana.
P-Funk Majani Tanzania.
Anatumika Mbondo Sound na yeye ndo anaimiliki. Ule siwezi nikamsahau, na ndio maana kwa hawa watu ine hawa sikumweka juu yeye ni legend katika mziki wa hapa, alifanya mziki wa hapa ukafanya nini?
Okay. Oh, sawa.
Wasanii wakatoka na ukajulikana.
Okay, mzee, kwa kumalizia malizia tunaweza tukuuliza maswali mawili matatu.
Naam.
Unaweza ukatuambia objective yako wewe ya wewe kusema naleta studio Baraka ilikuwa ni objective gani?
Ndio. Naam, swali nzuri sana. Objective yangu mimi ya kusema nilete muziki Baraka, na ni studio Baraka ilikuwa ni kwanza kuna watu ndio.
So mzee, pandisha ka sauti kidogo.
Kwanza kuna watu ambao wenyewe waliniweka mimi nifanye vile kutokana na msanii ambaye nilikuwa naye Drama Boy. Ikabidi lazima tu tuna studio yetu tukiwa tuna record, kama tutakuwa tunapeleka sehemu zingine wanafaa mixer nini na nini. Nadhani mimi inafanyika hata sehemu zingine. Najua Uvira walifanya, Tanzania walifanya. Mtu unaweza karekodi hapo ukapeleka sehemu nyingine akagusa kutokana na gisi ule anavyofanya nini zile touch zake.
Okay.
Ndio. Na kingine kilikuwa ni nimesikia kwamba mziki wa Baraka unaenda unashuka.
Na nilitaka niliulize hilo swali sababu na sio Baraka tu, hata Uvira, sababu siku kati kauli tunakuja kujikutana Baraka, Uvira, watu wa Bukavu, Goma, wote walikuwa wanatutizama sisi, lakini sasa hivi tunaanza kuwatizama ni wao.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani inaonekana hapa Baraka watu hawasapotiani. Kuna zile bifu ambazo watu wanatengenezeana na ni bifu ambazo hazina umuhimu wowote.
Ndio.
Sasa hapo nakutangulia kidogo.
Ndio.
Sasa ningetaka nijue kutokana na nani yako si kivyako wewe ni nini ambacho kinatuma mziki wa Baraka usiendelee?
Ndio. Kwanza inakuja ni kitu cha chuki. Hii chuki ni mbaya sana. Alafu panakuja unafiki.
Okay.
Unakutana mwenzako anafanya kizuri lakini wewe hutaki kumpatia nafasi. Na wakati ule anafanya kizuri.
Okay.
Ndio kwa maana mimi nilikwambia sisi kwetu sisi hatuwezi kusema eti tunajua. Mfano tu kama sisi hapa mama producer, mie wa Sound of Fizi na mtu mbaya. Kila siku tukishafika mbele ya watu tunaambia sisi hatujui, na ndio maana elimu kila siku tunafanya nini? Tunaenda tuna apprendre hivi. Lakini watu wenyewe wanasikia mziki wetu wanasema huu mziki uko vizuri. Sisi tukifanya mziki tunafanya kitu.
Mzee,
Alafu cha pili,
nisikukati tena.
ndio.
Utakuwa unanisamea sana.
Ndio.
Sababu kuna kitu ambacho kinachotushusha sana inakuwaga ni ile kusema hatujui ili tuapprendre ni vizuri, lakini wakati unajua wewe afu unajiambia acha nijishushe ili ni apprendre, afu utaapprendre kwa mtu mwenyewe wewe ndo unapashwa afundisha, ile inakuwa na kushusha ni wewe, unaelewa?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kitu chenye kipo tunapashwa tukue tunajiweka kuna nafasi ambayo ni nafasi yetu, unaelewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi Baraka Uvira naweza nikasema ni ndo chimbuko la mziki wa Kivu.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo swali unasema ni nzuri. Unajua naweza penda nifafanue kwa sababu gani ambayo niliyosema hiyo kusema eti mtu unaweza kasema mbele ya watu sijui juu hapana. Na rafiki yangu mimi ambaye tulifanya mziki kule Bukavu. Kweli Bukavu zile miaka zinavyopita pale tulifanya mziki ambao wenyewe ulikuwa na tukabeba tunzo. Hapo sisi tulikuwa watu wa Uvira lakini tukabeba tunzo sisi. Wakafanya ingine concours, tulikuwa mimi na Seraps Kipaji. Tunaenda kalikuwa kule kuseki tunafanya mziki, tukakuwa mziki uko, tukaona mziki uko vizuri. Na ndio yale mambo nilikuwa napenda tuyafanye kwa kwetu. Lakini watu wa kule walisikia na wakasantiri. Na wakakuja watu wa Ugisi, unavyosema unataka kutofautisha, tuseme nadhani nitofautishe Uvira na Baraka tulikuwa juu kufatana na nini na Bukavu. Wakakuja, walikuja na Centre Lokole, walikuwa kile kipindi cha Mama Letu Pake wakina American wakafika pale Uvira. Pale Uvira palikuwa ni Uva Unit, na ile Uva Unit mimi nilikuwa secretary na mimi nilikuwa mia watu ambao wenyewe
Akina Freedom wako pale.
Mimi nilikuwa mweka hazina wa Mwalimu Nebi anakuja nyuma ndio tunampokea Mwalimu Nebi.
Akina Mwalimu Nebi. Que son âme repose en paix.
Wale watu wa Bukavu wakafika, lakini mziki wao ulikuwa ni dani, wote tulikuwa juu. Lakini pale pale kuna kakitu ambayo kalitokeaga kile kipindi, lakini mimi sikufurahiaga kufuatana na Uva Unit jinsi ilivyofanya, nikasema no, hapana, tuwezi kuendelea
Unaweza ukatuambia kwa tu mfupi Uva Unit ilifanyaga nini, ikakuaje na mpaka ukatoka?
kwa mfupi. Ndio, mimi nilitoka kwa sababu kiongozi mwenyewe ni mbinafsi sana.
Yeye Mwalimu Nebi?
Hapana, yeye nani?
Yeye Freedom.
Alikuwa ni mbinafsi. Wale wa jamaa wakati walivyofika pale,
Hapana, alikuwa ni mbinafsi.
Na yani mpaka hivi ni mbinafsi ndio naweza kusema.
Sababu anaishi.
Anaishi voila. Labda anaweza kuwa alishabadilika ndio sijui, lakini kama hivi alishabadilika ile
Mtu akishakuwa ni mtu mzima mzee, kusema kubadilika naomba.
Ndio. Walikuja na tunakuwa na kamati yetu, tunamweka kiongozi. Palikuwa wakina Ara Dry, palikuwa jamaa mmoja ni jina yake Shosho, palikuwa rafiki yetu mwingine alishakufa, palikuwa DMS wa huku
DMS.
kuzone nani DMC je pense, DM Mzungu.
Ah, Die Mzungu, Die Mzungu.
Naye alikuwa katika kamati.
Die Mzungu.
Ndio.
Mwarabu yule.
Voilà. Palikuwa Sulex G.
Ah. Sulex.
Sulex G wote sisi tulikuwa ndio wenyewe tuliunda ile voilà.
Ah. Petit frere.
Ndio tuliunda hicho kitu.
Eh.
Alafu tukasema wewe Freedom chukua.
Sugudume alikuwa hayupo.
Alikuwa yupo lakini yeye tukamwona huyu atatuvuruga sana huyu.
Eh.
Tukachukua yeye tukamweka kwanza pembeni. Wewe tutakuwa tunakuadisia tu.
Eh.
Sasa ikabidi tumchukue yeye tumweke ile nafasi. Lakini wakati wale wa jamaa walikuja, hapawezi kuwa mgeni afike kwako ajipe chungu, ajipe jiko, ajipe nini na nini, yeye aanze kupika na wewe mgeni na wewe nani mwenyeji haujafanya nini, hamjamkaribisha.
Eh. Okay.
Lazima tumkaribishe. Lakini wakati wale walipofika hapa katikati hapa, kumbe president alikuwa anajua, alafu hakukuja kutuambia.
Mm. Mm. Mm.
Tunakuja kuamka asubuhi kesho hivi saa 12 nafika, wasanii wa Uvira hakuna kitu chochote kile chenye wanafanya nini, wana nani, aje tu inakuwa aje?
Mm.
Hapana, tunaona watu barabara wengi, tunasema ni manifestation. Kesho mimi nikaitisha kikao, je, mimi ni mbishi kabisa. Katika ubishi wangu mimi nikishaona kitu kiendeki lazima nitauliza kwa nini.
Mm. Mm. Hiyo ni kawaida mzee.
Katika kuuliza hivi kwa kusikia kumbe alikuwa anajua yale mambo.
Mm.
Nikamwambia mzee, hivi ndio kitu tutaongoza.
Mm.
Maanake ni wewe tu.
Mm.
Juko msanii ni wewe tu. Yaani wengine sio wasanii.
Mm.
Kama tungejiunga tukakuwa kitu kimoja, tungefanya kitu chenye kiko wapi?
Mm. Mm.
Kingekuwa kitu kizuri. Na ndio ile chuki.
Mm.
Na ile chuki kule nikafika huku Baraka nikaiona tena ile ile chuki iko kama gisi ulivyosema mziki wa Uvira uendelee tena na hapa ni hiyo hiyo chuki kwanza. Bali tukiwa kitu kimoja na kule Magoma mawapi, wote watafanya nini?
Mm.
Watasikia.
Sasa we solution selon weye, sababu we ni mtu ambaye ushakawia sana kwenye game.
Ndio, ndio,
Solution ni nini yenye inaweza ikafanya mziki wa hapa, mziki wa Uvira na penginepo kuendelea?
ndio, ndio. Kwanza tuiache hiyo chuki, tuache mambo ya mwenzako alifanya vizuri alafu wewe unataka kumdidimiza mponde na wakati alifanya vizuri.
Umponde.
Ni mfano hapa juzi juzi nilipita sehemu nikasikia watu wako wanasema bana fulani tunaona waproducteur wakasema Works na wakasema na piano. Mimi nikasema kwa sisi ngambo sisi wa producteur tunawajua wale ukali wao ni nini. Piano paka itwe piano, akipiga piano kweli ni piano unaisikia. Unanipata? Works akipiga zile zake za mfano kwa zile naola zile system tuseme manani ni hivyo hivyo ni mkali kwa hiyo, lakini piano akipiga piano ni mkali wa piano. Works akipiga piano utasema sio mkali.
Sio.
Lakini zile zingine Works ni mkali na piano akipiga piano kweli ni respect. Ule bwana anampatia respect.
Yaani kila mtu ana ukali wake.
Kila mtu ana ukali wake pale. Sio ya kwamba aweze akaipiga. Anaweza akaipiga, sio ya kwamba na huyu mwingine aweze kapiga zile za nani, anaweza kazipiga, ila katika kupiga kwao utajua huyu bwana ni mkali kweli. Ni kama vile Fire mtu mbaya. Ukisikia piano zake ni tofauti kabisa hata za Marekani.
Okay. Mzee, usiwe na mtapa mtu mbaya, japokuwa mtu mbaya ni mtu feki.
Yaani anabuni. Hapana, simtaki. Ni mtu mzuri sana lakini kajiita ubaya kufuatana na mambo yanayofanya katika muziki wake.
Eh bwana, naamini mtu mbaya. Uko unatusikia mzee? Unatusikia? Mtu mbaya.
Oi.
Iko nyuma ya kamera kule. Sio uko mtu mbaya lakini huko nyuma unafanya vitu viko tofauti. Na mzee, hapa tunaangalia kwenye studio, tunakutana kuna vitu vitu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kuna kile pale.
Ndio.
Kile ni kitu gani kile mzee?
Ndio. Kile ni kiwango baki kile. Hiyo idea mimi nilitoa katika kuna producer mmoja ni Nigeria. Ukiingia katika studio yake utazania uko katika garden fulani, jardin fulani. Anaweka tu vitu alafu anajitia mask hapa. Yaani umuelewi huyu jamaa yuko wapi. Ndio kwa maana na mimi nikiweka hivyo watu wasinielewe.
Sasa wewe sio producteur, wewe sio producteur, wewe ni mwenye studio.
Ndio.
Sasa wewe ikakuaje? Yule ni producer ambaye anaweka weka. Sasa wewe mwenye studio.
Inaweza kuwa na Yesu mwenye studio lakini mwenye studio akamwekea.
Ukweli.
Ni ukweli ule. Unanifuata?
Nakuelewa mzee.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi tunataka tumalize malize.
Ndio.
Baraka Flavor naamini mna uongozi, na uongozi wenyewe sijui kama uko kwa sababu nilijaribu kuuliza huku na huku na huku, kila mtu yuko sawa vile kuna kiongozi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama vile mmiliki wa studio, tena mtu kabambi hapa Baraka, unaweza ukatuambia nini kutokana na hicho kitu?
Ndio. Ndio. Mimi naweza nikaomba watu na wasanii nao, niko nasikia kelele zao wanalia, oh, uongozi, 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 uongozi. Itabidi sasa kama wanalia hivyo, wao wanachagua kile ule kiongozi ambaye mwenyewe anaowafaa. Kama watakuwa wanalia hivyo, basi wakuwa wanachunguza kiongozi ambaye tufanya nini.
Mzee, wewe uko tayari kwa kiongozi wa Baraka Flavor?
Na mimi wakinipa nafasi nitaongoza.
Kweli?
Na machungu sana ya kusema muziki wako kwetu uongoke.
Haya, wazee, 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 mko mnatufata hapa.
Ndio.
Kuna kiongozi hapa, ni kiongozi mpya kabisa, na tena tunataka mumchague, sababu huyu kijana ni kijana ambaye ana maendeleo. Mimi sijamjua leo, sijamjua juzi, sijamjua, yani ni kijana ambaye namjua kabisa. Tukimchagua maendeleo yatakuwepo. Sema usiwe mbinafsi kama
Siwezi kuwa mbinafsi mimi.
kweli kweli.
Siwezi. Katika imani yangu mimi haipendezi katika imani yangu mimi siwezi penda siwezi kuwa binafsi.
Mbona sauti inashuka mzee? Mzee, hautakuwa binafsi? Nisikia sauti inashuka.
Ule hapana, nasema ndio kawaida yangu ya kuongea hivi. Nasemea kufatana na nini, siwezi kuwa mbinafsi. Waswahili wanakuambia hivi, mwenye chake mpe, mwenye sifa yake mpe. Ukifeli yani umefeli, ukiweza umeweza. Hata kama utaweza 100 kwa 100, ukifikisha 50 ni vizuri.
Haya basi, acha tuseme asante mzee, sababu mimi nashukuru sana kwa kunipa interview na ni kitu ambacho cha kushukuru sana, japokuwa nilikuja hapa, nilifika Baraka, nilikuwa sikuji kabisa kusema nakuja kutumika, lakini sababu mimi ni mtangazaji nikasema inanibidi tu nifike.
Naam, nashukuru na mimi. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ila nasema asante na kukaribisha Uvira, sababu Uvira media hainaga mpaka, lakini Uvira ina kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Fika studio, fika kila kitu, fika ufike hata na mtu mbaya,
Ndiyo, mtu mbaya.
afike tu na mashine yake pale pale, kuna wasanii, ataimba hata na wasanii wawili watatu, aje atangaze kazi hapa na itakuwa ni vizuri sana.
Ndiyo. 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 Na mimi nashukuru sana hili jambo leo nalifanya, kwanza kwa kamati yenu yote ya Sage Media. Nashukuru sana hili jambo ambalo nyie mmefanya kutoka Uvira mpaka mnatukumbuka na sisi huku kwetu, ni jambo la heshima sana, na ambapo palipotoka hiyo wazo ya kusema mje kutuoji huku na sisi mjue wapi mnaweza kutusaidia nini, labda malalamiko yetu kupitia Sage Media inaweza ikafika kwa wale wa viongozi wenyewe ambao wenyewe wanaweza kasapoti kuanzia Uvira mpaka na huku Fizi, wasitusahau. Nashukuru sana Sage Media alifanya jambo limu lenye hata zingine media hazijawahi kufanya nini kufanya. Ni jambo likubwa sana ilifanya. Nashukuru sana na mimi.
Asante sana mzee.
Ndio, sana.
Nitafikisha salamu zako japokuwa hujamsalimia mzee Desturi Abdalaziz, japokuwa sio Abdalaziz, nitamsalimia mzee wangu RTNC pale Profesa, nitawasalimu wote akina Juma Desturi wote zitafika.
Sawa. Abdulaziz mwenyewe. Profesa Omar Kabisa. Wote kabisa wafike salama, zinafika.
Asante sana mzee, tunakukaribisha, karibu tena.
Haya, nashukuru na ndio.
Asante sana.
Sawa sawa kabisa.